Juu maisha yangu yanakuwaje? Sielewi mimi. Kwa nini serikali inafanya vitu vya hivi kwa watu? Maisha gani haya? Anaishi tofauti na hapa, ana amani kubwa kuliko mimi. Ana amani kuliko mimi. Naishi maisha ya uoga.
Awe amekufa awe mzima, mwanangu mimi nimuone.
Hali inazidi kuniwea ngumu kwa sababu ni donda ambalo halitibiki. Bora laiti ningemzika mwanangu, ningejua ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ningekuwa nimesharizika, na kwa sababu hapo Mungu alituwekea sahau.
Na mpaka sasa hivi nikimwaza huyo mtoto natokwa machozi tu. Nashangaa sana, imeshanichukua muda lakini nimeshindwa kusahau. Ndiyo hatari kubwa ninayoiona.
Hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wapendwa wao wametekwa na kupotezwa hapa nchini.
Naishi maisha ya uoga.
Kama mzazi nina donda kubwa ambayo nakuwa natonesha kila dakika.
Sijui nampataje, nimehangaika kila kona.
Moja ya watu hawa ni Mzee William Sije Rubanda ambaye ni mzazi wa mtoto aliyepotea. Tulimtembelea Mzee Sije nyumbani kwake huko Shirati mkoani Mara mnamo Julai 25 mwaka 2024. Akatueleza namna mtoto wake James William Sije alivyotekwa na kupotezwa mnamo Agosti 17 mwaka 2021.
Ndiyo, siku moja tarehe 17 napokea taarifa kuhusu kupotea kwa huyu mtoto. Yule mama Joakim alikuja kwangu majira ya saa 2 akaniambia kijana wako alikuja akakamatwa hapa na watu waliojitambulisha ni polisi, wakamwekea pingu, baadaye wakamweka ndani ya gari wakaondoka naye. Wakati huo nikaondoka kwenda kituo cha polisi cha Nyakato, ndicho kilichokuwa karibu. Wakaniambia pale polisi kwamba hakuna mtu kama huyo, hatuna mtu kama huyo tunayemshikilia.
Hapo unapopaona ndipo eneo ambalo James Sije alipokamatwa na kuondoka na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi. Mzee William Sije akaanza safari ya kumtafuta mwanawe, akienda katika ngazi mbalimbali za uongozi Tanzania.
Nilienda kwa OCD, nikaenda kwa nani, mkuu wa polisi wa mkoa anaitwa nani?
RPC.
RPC. Pia hakunisaidia. Nikaanza kuchukua hatua za kisheria na za kiraia. Nikaandika barua nikampelekea mkuu wa mkoa, alikuwa anaitwa injinia nani, ambaye alimlivu nani, Adam Malima. Alikuwa anaandika anaitwa Injinia Gabrieli. Nikaenda kwa hawa watu wa usalama wa taifa kwa barua pale mkoani, kisha naitwa RSO, si R9. RSO.
RSO.
Nikampelekea barua, akanioji, akachukua maelezo. Sasa akasema, mzee, tunashughulikia. Nikaenda idara ya malalamiko ya jeshi la polisi kulalamikia swala hili. Nao nikawapelekea barua. Nilipotoka hapo nikaenda kwa nani, kwa huyu nani huyu ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, anaitwaje?
Masauni.
Masauni. Nikaenda mpaka kwenye ofisi yake, akaunda kikosi ambacho tukutane nacho. Tukakutana kule Kambarage Tower. Nikaenda nikawakuta, nikatoa maelezo yangu. Niliporudi tena kwa nani, niliporudi tena kwa huyu nani aliyekuwa IGP huyu nani, Siro. Siro akaniambia natuma kikosi kinakuja Mwanza. Akatuma baba mmoja anaitwa Kamishi na Ambika, Saleh Ambika, kaandika makaratasi yao, Walienda jumla. Sikuona hatua yoyote iliyochukuliwa.
Hatua ya mwisho, Mzee Sije alienda mahakamani ambapo aliwataja maofisa anaodai walihusika kumkamata mtoto wake, akiwemo polisi anayejulikana kwa jina Mageni Msobi Mageni au Majani. Kesi hiyo ilitupuliwa mbali na mahakama kwa kusema ushahidi wake ni wa kusikilizika, yani hearsay.
Maamuzi yaliyotolewa kwa kweli yameniumiza, yamenivunja nguvu kabisa. Tangu mwanzo mimi nilimkataa nani jaji, lakini cha kusikitisha ameng'ang'ania na kulikomalia. Kama nchi yetu nchi huru, haki na inapindishwa kwa kiwango hiki, kimbilio letu liwe vipi?
Mzee William Sije alifariki katika hospitali ya Bugando mnamo Agosti 17, hii ikiwa ni wiki tatu tokea aongee na The Chanzo. Hapa ndio sehemu alipozikwa Jumapili ya Agosti 25. Upande wa mwisho kule ni kaburi la mke wake, na haya ndiyo maneno ya mwisho aliyotueleza.
James alikuwa ni mtu wa watu sana. Alikuwa ni mtu wa watu sana. Kwa kweli nilichotendewa na mfumo uliopo katika serikali hii kimeniumiza sana. Unajua binadamu hata kama amekufa, kuna mambo yanayohusu kimila na tamaduni yanayopaswa yafanyike dhidi yake. Binadamu kama mama yake nimemzika hapo hapo nyuma. Ninapopita pale naona kaburi lake. Nabaki kujiridhisha eti mama amepumzika mpaka siku ile Kristo atakaporudi.
Mzee Sije anaeleza kuwa kwa taarifa alizopewa ni kuwa mtoto wake alishauawa.
Nimetafuta sababu alifanya nini, hakuna. Mimi mpaka huyu mtoto anakufa sijawahi kupata amani, kwa sababu wamefuatana na mama yake. Sijawahi kupata amani kabisa katika maisha yangu, na mpaka sasa hivi nikimwaza huyu mtoto natokwa machozi tu. Nashangaa sana, nimeshanichukua muda lakini nimeshindwa kusahau. Ndiyo hatari kubwa ninayoiona.
Huyu ni Johari Rajab Songoro, mkazi wa Kigoma, ambaye mume wake Lilenga Isaya Lilenga alipotea mwaka huu.
Alitoweka tarehe 11 mwezi wa 5 2024, siku ya Jumamosi, mpaka leo hii. Siku aliniaga anaenda kuangalia wavuvi wake. Alivyoenda Kalalangabo kuangalia wavuvi wake, alikuwa ameenda kuangalia mboga kama wamepata. Alipofika kule akawa amepata mboga za wastani akaziagiza, na baada ya kuagiza mboga hizo zilivyofika nyumbani akanipigia simu, nahitaji nikute samaki amechomwa nisongee na ugali wa muhogo. Baada ya kumtafuta kwenye simu akawa hapatikani. Hiyo ilikuwa ni hofu ya kwanza. Kwa kuwa mwanzo alishawahi kukamatwa. Hiyo basi ndio ilinitia hofu. Baada tu kugundua huyu mtu mpaka saizi hajafika, basi nikaistali kakamatwa.
Hofu kwa mke wa Lilenga ilizidi baada ya mume wake kutokurudi nyumbani, hali isiyo kawaida, na pia hakupatikana kwa simu. Hofu hii ilizidi kwa kuwa Lilenga alishawahi kupotea kwa miezi miwili. Baadaye ikaja kuonekana alikamatwa na polisi.
Alikamatwa tarehe 29, ilikuwa ni mwezi wa 4 2022 ndipo alipokamatwa. Na aliachiwa baada ya miezi miwili. Walimweka ndani ya miezi miwili ndio wakajua kumwachia. Sisi bado tuna hofu na jeshi la polisi kwa sababu wao ndio wenye kumfuatilia. Mimi nina imani kakamatwa na jeshi la polisi. Naomba wamwachie, ikiwezekana wampeke mahakamani kama ana hatia. Wampeke mahakamani kama ana hatia tujue. Kwa sababu ni kama mtihani, familia inaishi kwa kuteseka. Leo mimi ninaishi kwa michango, kwa kupewa na watu. Hali ya kuwa ilikuwa sio mazingira yangu.
Hofu imekuwa maisha ya kudumu kwa Johari. Hakuna nuru tena kwenye maisha yake.
Mpaka dakika hii mwanangu kachukuliwa tu na mtu, kadhaminiwa na mtu baada ya likizo kuisha.
Amempeleka tu basi, ngoja nikamlipia asome ndani ya muda. Sijui hatma ni aje huko mbeleni, atasoma au la, sielewi. Sielewi itakuwaje mwanangu. Sijui maisha yangu yanakuwaje. Sielewi mimi. Kwa nini serikali inafanya vitu vya hivi kwa watu? Maisha gani haya? Anaishi tofauti na hapa, ana amani kubwa kuliko mimi. Ana amani kuliko mimi. Naishi maisha ya uoga. Nikifika usiku nikilala najiona tofauti. Nikisikia pikipiki nahisi tayari, nikisikia gari nahisi kumeletwa. Maisha gani haya?
Hapa ni nyumbani kwa baba wa Shadrack Chaula, kijana wa miaka 24, kazi wa Ntokela, Mbeya. Mnamo Julai 5 mwaka 2024, Chaula alipewa adhabu mahakamani ya kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya milioni 5 baada ya kuchoma picha ya Rais Samia. Aliachiliwa huru mnamo Julai 8 mwaka 2024 baada ya watu mitandaoni kumchangia kulipa faini. Hata hivyo, mnamo Agosti 2 mwaka 2024 alitekwa akiwa hapa ofisini kwake anapofanya kazi yake ya uchoraji na hajapatikana mpaka leo.
Sasa hivi bado sisi kama wazazi tulipenda kama ni serikali imemchukua tena kama mara ya kwanza, maana mara ya kwanza alichukuliwa na maaskari, lakini kwa saizi hajachukuliwa na maaskari. Tunahisi ametekwa na watu wasiojulikana, kwa sababu vituo vyote vya polisi vinadai, vinakiri kutompokea huyo Shedrack. Kwa wito wa kwangu mimi ni kwamba tu tunaiomba serikali iendelee kufanya uchunguzi wa kina zaidi, tushirikiane na sisi wazazi, tushirikiane na wananchi wote, na hata wale waliomchangia katika kesi ile ya mara ya kwanza, nao washiriki hivyo hivyo kufanya utafiti kujua mahali alipo, awe amekufa awe mzima, mwanangu mimi nimuone.
Zabib Kasim Mwete na Kiza Amim Omari ni wakazi wa Mandiga, Kigoma. Wapendwa wao walikuwa wanafanya kazi sehemu moja na wakapotea siku moja.
2023 Januari, ilikuwa tarehe 27 Januari, mwanangu ambaye ni Isa Sango aliondoka nyumbani siku ya Ijumaa kuelekea kazini. Alikuwa anajishughulisha na upikaji wa mikate kwenye hiyo taasisi ya Juve tumeizoea. Kwa ratiba zake rasmi kwamba akiamka asubuhi anakwenda kazini, ila ikifika mchana kabla hajarudi anasema anakuja kula chakula cha mchana. Lakini kwa siku hiyo hatukupata taarifa aina yoyote kwa ule mchana hadi tunalala. Piga simu, simu yake haipatikani. Basi tukajua tu majukumu ya kawaida, labda na simu hazina nini, hazina moto. Baada ya hapo Jumapili mimi nimelala kama mzazi, nafsi ikakataa. Nikasema ipo sababu ya kufika, kwa sababu aliondoka anaenda kazini. Ipo sababu ya kufika kule kazini kwao alipokuwa anafanya kazi, kujilizisha zaidi, nijue kwamba kweli kazini alifika au inakuwaje. Basi ile mkurugenzi akatuambia kwamba ni kweli Isa na mwenzake Abdulkarimu walifika kazini siku hiyo na wamefanya kazi hapa, lakini mwisho wa siku hatukujua nini kimewatokea, na ndio hadi leo hatujawaona hao watu. Na maana hadi leo ni mwaka na nusu sasa tangia kijana wangu amepotea. Sijapata taarifa aina yoyote kutoka kwao. Tukienda kule wanatuambia kwamba bado jeshi ya serikali nafanya uchunguzi wake. Na naumia kweli, ambapo sijui nifanye nini na sijui hili donda nitalitibu kwa dawa gani. Hali inazidi kuniwea ngumu. Bora laiti ningemzika mwanangu, ningejua ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ningekuwa nimesharizika, na kwa sababu hapo Mungu alituwekea sahau.
Kiza Amim Omari ni mama ambaye mume wake Abdul Karim Edimo naye alipotea siku moja pamoja na kijana wa Zainab.
Kumbukumbu zangu za mwisho ni ile siku ya mwisho ambapo yeye alipotoka hapa nyumbani 2023 mwezi wa kwanza, ilikuwa saa 1 asubuhi, kitu kama saa 9 nampigia simu haipatikani, ajitahidi kupiga simu yake haipatikani. Kaendelea kuvumilia.
Imefika saa 1 jioni, nafsi haikunipa, lakini naenda kumtafuta kwenye simu hapatikani. Mpaka saa 2, na sio kawaida yake. Ilikuwa kama kuna dharura kazini lazima nifahamishwe, lakini siku yako nifahamisha chochote. Watoto wananiuliza mama, baba mbona hajarudi? Nashindwa jibu la kuwajibu.
Agosti 16, 2024, The Chanzo ilifanya mahojiano ya ana kwa ana na mwanaharakati Deusdedith Soka. Hii ilikuwa ni siku mbili kabla ya mwanaharakati huyo kukamatwa mnamo Agosti 18.
Hata uhai wetu sisi wanautaka pia. Yaani kuna ile kwamba tunasema kwamba basi mmechukua kila kitu, basi msituteke, msituumize, ule mtuachie ule uhai wetu tuishi, tu survive. Unaanza kuwachukua mmoja mmoja kama moyo anavyochukua vifaranga. Yaani kwamba sisi tunachokitaka tu kwamba ile okay, kila kitu mmeshafanya, tuachieni uhai, tuachieni ndugu zetu tuwaone, tuachieni tufurahi, tuachieni tupate haki yetu, haki ambayo ni haki ambayo ipo kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia ni haki ambayo ipo kimataifa ya kuishi.
Mnamo Agosti 18 majira ya saa 5 asubuhi, Soka alitekwa pamoja na wenzake wawili, yaani Jacob Godwin Mlai ambaye ni kiongozi wa Chadema Temeke na Frank Mbise. Mbise alikuwa ni dereva wa bodaboda alikuwa akiendesha pikipiki ya Soka. Agosti 22, 2024, katika mkutano wa Chadema, baba wa Soka na mke wa Frank Mbise wameongelea suala hili la kutekwa na namna lilivyowaathiri.
Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu, sijapata dawa, niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidia, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona, sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie kuhusu hili.
Chadema kwa upande wake wanaeleza kuwa vijana hao watatu walikamatwa na kikosi maalum cha polisi. Hata hivyo, polisi wameendelea kukana kuwashikilia vijana hao.
Na kikosi hiki ndicho kimemkamata Soka, ndicho kimemkamata Mlai, ndicho kimemkamata Mbise. Simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17, na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya bluu ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na zijui wako wapi. ZCO Mafwere na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi. Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego waliotega, ilikuwa ni simu namba 0657 144 802.
Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi.
Mwanachama mwingine wa Chadema, Dionis Kipanya, alipotea mnamo Julai 26 baada ya kupigiwa simu na watu inaosemekana alikuwa na miadi nayo. Kabla ya kupotea, watu waliojitambulisha kuwa wanatoka ofisi ya kamanda wa polisi Rukwa walifika nyumbani kwake kumtafuta. Kwa sasa polisi wanaeleza kuwa hawafahamu alipo Kipanya. Moja ya tukio lililobeba hisia kubwa ni lile la Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa. Hii ilikuwa ni Juni 27 Edgar alivyopatikana huko Katavi baada ya kutekwa toka Juni 23 ambapo alitekwa jijini Dar es Salaam.
Naomba mnisaidie, kichwa kinauma
Ngoja kupeleka. Kwa hiyo amekupiga
sana, miguu imevimba yote.
Edgar anaeleza kuwa alipelekwa kwenye mazingira ya vituo vya polisi huku akizungushwa katika mikoa ya Arusha na Katavi.
Nimekuwa sijulikani nilipo kwa zaidi ya siku 5 sasa au 6. Nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha Oysterbay. Najua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala pale kutoka saa 2 mpaka saa 11:20 asubuhi. Kisha wakaja kunichukua washikaji ambao ndo nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka jana, mpaka leo hii asubuhi ambapo wamenipiga risasi ya kichwa. Lakini Mungu ni mwema, imepigwa kichwani, lakini Mungu ameipitisha kwenye taa. Hivi tunavyoongea, meno yangu upande wa kushoto wa chini yanahitaji kwenda kufanyiwa marekebisho.
Asubuhi nililetewa pia chai na chapati. Nilipoletewa ile chai na chapati, analetea na maji ya kunywa. Kwa yale maji pia ya asubuhi yalikuwa sio tena Alsaa, yale maji yalikuwa yanaitwa Shafi. Na nilipoenda kusoma pia yale maji na yenyewe details zake, akawa anasoma kwenye Gmail pale anasoma Njiro Arusha. Kwa mimi nikajua kabisa hii haiwezekani by coincidence itokee Njiro Arusha, Njiro Arusha, maji mawili tofauti. Nikajua tu hii ni Arusha. Huku Tanzania kuna mfano kwenye mikoa hii, mfano ukienda Mbeya kuna maji Rungwe, ukienda Iringa si kuna maji Mkoa. Yaani kwenye mikoa yetu hii kuna maji ya maeneo husika mengi sana. Ukiachana na haya common ya Kilimanjaro ambayo yako nchi nzima, ila kila mkoa huwaga unakuwa na maji yake ambayo common. Kwa hiyo nikajua kabisa ndio maji common ya Arusha. Kwa hiyo ile akili ya kwambia nimepelekwa Malawi, mimi nika verify kwamba siko Malawi, niko Arusha. Fresh fresh. Sasa kesho usiku wakaja kuna washikaji kuniletea msosi. Hawa washikaji ni maafande tu, wamevaa nguo za maafande wadogo wadogo. Vipi fresh, msosi wapo mfanya nini? Nikamwambia sijajua kosa langu, kwa sababu ni washikaji, kwa hiyo nikawa naongea nao kishikaji, hata the way questioning yao nikaona kama hawana noma. Ni wale watu ambao kama vile wamepokea shift, wameingia shift ya usiku. Nikamwambia mimi nafanya issue za mtandaoni sina nini. Akasema basi itakuwa kuna shida umefanya. Nikamwambia sijajua na sijaambiwa hadi leo. Nikamwambia basi poa, utajua tu mwanangu, haina noma. Basi akanipa zile chips, nilikula kwa amani, kwa sababu ni watu ambao hata the way tumepokeana nikaona kama kuna connection ya ushikaji.
Pamoja na vyombo vya usalama na jeshi la polisi hasa hasa kuendelea kutajwa, polisi wameendelea kusisitiza kuwa hawahusiki na utekaji.
Kwanza ifahamike, hatuhusiki na shughuli kama hizo za utekaji wa watu. Sisi ni jeshi ambalo linalinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo wanaoleta tuhuma za namna hiyo ni vitendo vya kutukosea adabu.
Na sasa hivi tunakwenda vizuri kama taifa, ajenda hazipo, mama anauburuza mwingi kweli. Sasa haya ni malengo kututoa katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, wazungumze vitu sijui kuna utekaji. Utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii. Uhalifu uliokuwepo tutaendelea kushughulika nao, kwa sababu uwezo wa vyombo vyetu ikiwemo jeshi la polisi ni mkubwa sana. Matukio makubwa yote yaliyotokea katika nchi hii, 99% naweza kusema hawa watu wameweza kufanikiwa kuwapata husika, na hawa wengine walikuwa hawajapatikana wanaobaka watoto wetu hawa, tutatafuta popote walipo.
Mpaka ieleweke.
Moja ya tukio lililotajwa la utekaji ni lile la Kombo Mbwana ambaye alikamatwa mnamo Juni 15 na familia yake ikamtafuta kila kona na huku ikifungua kesi polisi bila mafanikio. Serikali kupitia mkuu wa wilaya nayo ikaeleza kuwa inaliangalia suala la Kombo kama suala la utekaji mwingine.
Kuhusu mtu ambaye inasemekana ametekwa. Mpaka sasa hivi ni swala ambalo liko katika uchunguzi wa polisi, tunaendelea nalo, na sisi kama serikali halijatushinda hata kidogo. Tunafanya kila liwezekanalo ili bwana aweze kupatikana na tujue ni nini ambacho kimemkuta au kinachoendelea. Swala ambalo tunalichukulia kama swala lingine la utekaji au la upoteaji wa mtu, na pale ambapo itakuwa na majibu tutatoa majibu kama serikali.
Katika hali ya kipekee, mnamo Julai 14 mwaka 2024, polisi walijitokeza na kusema kuwa ni wao walikuwa wanamshikilia Kombo Mbwana kwa tuhuma za matumizi mabaya ya mtandao. Hii ikiwa ni siku 29 toka potee na familia yake kumtafuta na kufungua shauri polisi. Kombo bado anashikiliwa na polisi. Tukio lingine linaloendelea ni lile la Agosti 23 linalomuhusu mganga wa kienyeji kwa jina la Nkamba Kasubi mwenye miaka 34 aliyekamatwa na washirika wake 7 huko Makuro, Singida.
Mwisho wa siku tumekuta huu mwili walipokuwa wanafukua, na sisi kama viongozi tumeshirikishwa, tukakuta huu mwili umefukiwa. Ulivyofukiwa, kwanza juu ya kichwa, kabla ya kufika mwili, kuna chupa tunayesadiki kwamba ina madawa imejaza chupa kubwa ya konyagi. Ilipoondolewa sasa ndio ikafuata kichwa. Tulishangaa kuona kichwa. Kile kichwa walipoendelea kufukua, tukaona huu mwili umekalishwa, umeelekea upande, sisi tunaita upande wa kusini, badala yani kinyume na kaskazini, upande wa kusini umekalishwa, miguu imenyoshwa na mikono imenyoshwa, kichwa chake kimenyolewa.
Mganga huyu alikamatwa baada ya miili ya watu waliosemekana kupotea baada ya kutekwa kukutwa nyumbani kwake ikiwa imefukiwa. Mpaka Agosti 28, polisi wameweza kufukua miili ya watu 10 ikiwemo vichanga viwili ambapo polisi wanaeleza walizikwa wakiwa hai. Hata hivyo, wengi wamebaki na huzuni, hofu na mashaka.
Sijui mwanangu namlea vipi, naomba nisaidie. Niko chini ya miguu yenu, naomba nisaidie kuhusu hili.
Naishi maisha ya uoga. Nikifika usiku nikilala najiona tofauti. Nikisikia pikipiki nahisi tayari, nikisikia gari nahisi kumeletwa. Maisha gani haya?
Lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu.